Kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 4 mstari wa 30, 4 verse 30 inasema hivi. 4 verse 30 inasema hivi: mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu, lakini kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadnezaro, e mfalme Nebukadnezaro, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Akaambiwa wakati ule aliona kunaanguka, wakati ule aliona ngome zake zinaanguka, wakati ule aliona madhabahu yake yale amejenga ya kuabudia shetani yanavunjwa, alianza kuona mambo yasiyo ya kawaida, alianza kuona mambo tofauti yasiyo ya kawaida. Lakini Mungu akamwambia, ngome zako zimeangushwa, madhabahu yako yameangushwa, madhabahu yako yameangushwa, ufalme wako umeondolewa. Wewe si mfalme tena, ufalme wako umeondolewa, ufalme wako umeondolewa. Kuna ufalme Mungu anaweza ondoa katika maisha yako. Kuna ufalme Mungu anaenda kuondoa katika maisha yako. Kuna ufalme wa utumwa Mungu anaenda kuondoa katika maisha yetu. Kuna ufalme wa utumwa Mungu anaenda kuondoa katika maisha yako. Kuna falme zinaondolewa katika nyumba yako. Kuna falme Mungu anaenda kuondoa katika ndoa yako. Kuna falme Mungu anaenda kuondoa katika kazi zako. Kuna falme zinavunjwa, kuna madhabahu yanavunjwa, kuna madhabahu Mungu anaenda kuvunja. Piga Yesu makofi, sema amen. Piga Yesu makofi mazuri, sema amen. Piga Yesu makofi mazuri, sema amen. Piga Yesu makofi mazuri, sema amen. Kuna ngome zinaenda kuvunjwa katika maisha yetu, kama vile madhabahu ya Nebukadnezaro yalivyovunjwa. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kuyavunja madhabahu ya utumwa, ngome ya utumwa, ufalme wa utumwa kwa maisha yetu. Mungu anaenda kuvunja hizo falme zote. Mungu anaenda kuvunja hizo falme zote, falme za laana Mungu anaenda kuvunja, sema amen. Falme za laana Mungu anaenda kuzivunja. Falme za laana Mungu anaenda kuzivunja. Falme za shinda Mungu anaenda kuzivunja. Falme za magonjwa Mungu anaenda kuzivunja. Falme za mashinda Mungu anaenda kuzivunja, kama vile alivyovunja falme za Nebukadnezaro. Maana alikuwa muuaji, alikuwa anateka watu, anawafanya watumwa, anateka watu, anawafanya watumwa wake. Hivyo ndivyo hizo falme zinazokuzingira zinaenda kuvunjwa kwa jina la Yesu. Hizo falme zote zinakuzingira za utumwa, zote zinaenda kuvunjwa kwa jina la Yesu. Falme za magonjwa zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Falme za magonjwa zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Falme za mashinda zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Falme za mashinda zinaenda kuvunjika, maana Mungu anasema, ninakujua wewe, ninakujua wewe, Ninakujua na majina yako, ninakujua na majina yako. Na Mungu anasema ya kwamba mkono wangu si fupi hata ishindwa kufikia watu wangu. Mkono wangu si fupi hata ishindwa kufikia watu wangu. Anasema ya kwamba masikio yangu haijafungana nikose kuwasikia, nikose kusikia sauti ya watu wangu. Sauti inaopashia Mungu anaisikia, sauti unaopashia Mungu anaisikia, sauti unaopazia Mungu anaisikia. Kile unayemulilia anakiona, machozi unayo anayaona, machozi unayolia Mungu anayaona. Atakuja kujavuta, atakuja kuyavuta, atakuja kujavuta, kwa maana alionyesha Yohana falme zote zikiangushwa, falme za uadui zinaenda kuangushwa, falme za maadui zinaenda kuanguka. Falme za maadui zinaenda kuanguka, falme za wachawi zinaenda kuanguka, falme za waganga zinaenda kuanguka, falme za mashetani zinaenda kuanguka. Ninajua ya kwamba kunao wamesimama mbele zako, kunao wamesimama mbele zako, wamekuzuia, hauwezi fanikiwa, hauwezi endelea, hauwezi inuka, hauwezi endelea, hauwezi pata kazi. Hizo falme zote zimesimama mbele zako, zinaenda kuangushwa, zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Hizo falme zote zinaenda kuangushwa na Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo falme zote zimezuia maisha yako, hizo falme zote zimezuia maisha yako yasiendelee. Hizo falme zote zimezuia baraka zako zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Hizo falme zote zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Falme zote za shida, falme zote za magonjwa zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu,